Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wa sallallahu wasallam ala sayyidina almustafa wa ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo twaendelea darsa yetu ya pili ya tumanina alqalb, ya kutuliza moyo bidhikrillah, ala bidhikrillah tatmainna alqulub. Darsa ya leo ni kuwa ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu muumini, lazima uwe si mwenye kumfuata sheitani, kwa ajili sheitani katika maisha yetu ataka kututoa katika rahma ya Mwenyezi Mungu ili tusipate kumkumbuka yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Ataka kutufanya sisi tuwe ni sufur, hatuna chochote katika maisha yetu, tukienda kule tuwe ni wenye kuwa pamoja na yeye. Basi thibitisha maneno ya Imamu al-Haddad katika maisha yako alivyotuhusia kwa zama kama hizi zetu za sasa hivi. Atuambia tuwe na muwadhaba, tuwe na istimrar katika nyiradi. Waweza ukawa na uradi wako kidogo, lakini ukaendelea nao uradi kama ule, ukawa mwenye kudumu, basi hapo ndo utapata kabuli katika uradi kama ule. Basi jitahidi ewe ndugu yangu, jitahidi ewe ndugu yangu, uwe ni mwenye kufanya aurad ili umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mimi nakukumbusha, siku nitakapokukosea kusahau, na wewe utakuja kunikumbusha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.